Kwa upekee kabisa tunaendelea kukushukuru sana kaka yetu, ndugu yetu Said BOPAR kwa kuendelea kutushika mkono sisi wana wa wilaya hii ya Micheweni. Mnatambua wenzangu kwamba ndugu yetu Sheikh Said BOPAR amekuwa nasi muda wote, kipindi hiki cha kulala mchana, lakini na kipindi kile cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini si upande huu pia, na upande wa elimu amekuwa kama ndugu yetu katika wilaya hii ya Micheweni. Macho yake anatuangaza sisi kuweza kuona namna gani ataweza kutusaidia sisi wenye mahitaji. Na leo hii tumeona ameangalia kundi pekee, kundi hili la watoto wetu wenye ugonjwa huu wa ngozi. Kwa kweli ndugu yetu, kaka yetu, tunakushukuru sana. Mimi mkuu wa wilaya napeleka shukurani zangu za dhati kwako, kukushukuru kwa moyo mmoja kwa kuendelea kutufariji, kuendelea kutushika mkono sisi sote ambao tuna mahitaji. Na niwaambie wenzangu, tuendeleeni kumwombea dua. Mwenyezi Mungu amjalie zaidi na zaidi, ili aweze kuwafikia kila wale ambao wana mahitaji katika wilaya yetu hii ya Micheweni, lakini na wale ambao wako nje ya wilaya hii ya Micheweni. Nikwambie Sheikh Said BOPAR kwamba ugonjwa huu wa ngozi ambao mara nyingi, yani kwa wingi wake upo katika wilaya yetu hii ya Micheweni, lakini na kwa uchache wake upo maeneo mengine. Tuliwataka wataalamu kutufanyia research, walikuja wakaleta presentation yao pale, wakaona kwamba watoto hawa ili waweze kusoma na wao kama wenzi wao, kwa sababu jua ndo linalo waathiri zaidi, ili waweze kusoma wajengewe skuli ndani yake, wawe hawapati kutoka nje wakapigwa na lile jua. Kwa hiyo tunakuombea kwa Mungu, Mwenyezi Mungu akujalie uwezo ili hiki ambacho nimekisema uweze kuja kututekelezea kwa watoto wetu hawa. Kama nilivyokuambia, kuna mtoto wetu yule anasoma form 1 lakini ameshindwa kuendelea na shuleni kwa sababu jua linamwathiri, macho yale yamemletea athari. Sasa hivi yupo tu nyumbani, hawezi kuendelea na lolote. Lakini tutakapopata huo ufadhili wa kujengewa watoto hawa, na wao wataweza kujipatia elimu ya madrasa, lakini pia na elimu hii ya shuleni. Kwa kweli tunaendelea kukushukuru sana na tunakutakia kila la heri na baraka tele. Mwenyezi Mungu akutilie baraka katika mambo yako, katika shughuli zako, akuondolee hasada wewe na familia yako. Kwa kweli hatuna cha kukulipa zaidi ya kukutakia kila la heri. Kwa niaba ya wananchi wenzangu wa wilaya hii ya Micheweni, tunakushukuru sana sana.
Wiki iliyopita nilikwenda Dar es Salaam kumsalimia Mheshimiwa Rais, akaniuliza unakujua Shumba vya Amboni? Nikamwambia mimi Shumba vya Amboni ni kwetu na Micheweni yote ni kwetu, na watu wa Micheweni 90% wananifahamu. Akaniambia naomba basi ukawatembelee watoto wale walemavu wa ngozi. Nikamwambia inshallah nitakwenda, lakini nikamwambia siendi kwenda mtupu, kwa sababu tunasema sisi Pemba mkono mtupu hurambwa ila na mchuzi. Huwezi kuramba mkono kama hauna mchuzi, hauna sukari, hauna kitu, huwezi kuramba. Nikasema wacha nipange safari niende inshallah, nije hapa niwaone watoto wangu, tuje tuwasaidie, Mungu akitujalia. Kwa hivyo ndio nimefika leo. Hicho hicho kidogo tujalia Mwenyezi Mungu tuwasaidie na wao watoto wetu, kwa sababu hawa ni watoto wetu. Mtoto wa mwenzako wewe ni mtoto wako, huwezi kujua wako atakuwa vipi, kesho utaamka vipi, huwezi kujua. Na Mwenyezi Mungu katupa neema, vipi tutatumia ile neema, kesho atatuuliza. Na katika surati Mutaffifin akasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wa fi dhalika falyatanafas mutanafisun. Nafikiri mashehe zangu wapo hapa watatafsiri wao, na mimi najua kutafsiri, lakini nawaachia wao. Kwa hivyo tujitahidini kushindana kwa kufanya mema, sio mabaya, kushindana ubaya, kwa sababu hawa watoto ni wetu, hawakuomba wawe hivi.
Lakini Mwenyezi Mungu anatupa mitihani. Kila kitu Mwenyezi Mungu anatupa mitihani. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa na chakula, tutampatia kila mtu mchele gunia 2 na sabuni gunia 1 ya kufulia na sabuni ya mche gunia 1 na katuni moja ya mafuta. Najua ni kidogo lakini kitasaidia. Kwa hivyo hicho nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu kuwasaidia, nitawasaidia. Na ombi la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba watoto hawa tuwapatie lao banda lao la skuli au sehemu ya skuli. Mimi nitaongea na kijana wangu atazame kama ni gharama ndogo nitaiweza, tutawajengea watoto 29 nafikiri. Inshallah Mungu atupe nguvu tuwajengee wapate watoto wetu wasome. Watoto 29. Asa kheri, kama mimi sikuweza atatoka mwenzangu atasaidia, mimi nisaidie kidogo naye asaidie kidogo, tuwajengee watoto wetu. Lakini ninachothibitisha kwamba nikiondoka hapa kesho kwa uwezo wa Mungu, umtume mtu hajachukua meza 15. Kila meza anakaa watoto wawili, itakuwa watoto 30. Ziweke kabisa. Kwa sababu mimi mkono wangu ni mrefu, mara akija mtu kesho nampa. Kaja mtu kuna shida meza chuoni skuli, naambia meza zipo hizi chukua. Lakini bora meza zikae kabisa. Alafu nikirudi Zanzibar inshallah siku yote nikituma mzigo Pemba msikiti pale Chake Chake ninapojenga nitapakia viti 30. Tutaanza kidogo, Mungu atatupa nguvu, tutajenga ili watoto wetu wasikilike. Kwa hivyo Bakhalifu, nitakuacha wewe kazi upate siku, tutasiliana na ndugu yangu hapa, uje utizame ukutafutie eneo tuwajengee watoto wetu. Usijenge la watoto 30, jenga lao la watoto 50.
Mimi katika hawa sina mtoto mgonjwa, ila nimefanya jitihada kufuatilia kila nyumba ninakuwa napita, lakini kwa kweli wanaishi katika hali ngumu na wana changamoto kubwa. Zikiwa miongoni mwa changamoto kubwa ni kwamba wakati mwingine huwa wanahitajika kwenda hospitali, lakini ikawa wanashindikana. Kwa mfano kama sasa hivi juzi alifanyiwa vipimo hapa, wagonjwa wawili wanahitajika kwenda KCMC, lakini hawana uwezo, na pia wengine watafanyiwa matibabu yao hapa hapa katika hospitali ya KCMC. Lakini pia madaktari wameandaa kambi kila mwezi angalau wanafika kambi kwa ajili ya kuwakagua. Wakati mwingine inashindikana, wamefika pale inashindikana ile nauli ya kuweza kurudia. Kwa hiyo hili nalo lilikuwa tuliangalia angalau siku akiitwa katika ile kambi ili waweze kusaidiwa angalau nauli ya kwenda kurudia majumbani kwao. Baada ya hilo, sana sana na Allah kulipa kila kheri kwa niaba, Allah atakuzidishia wala hujapoteza, umewekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote ambao walishiriki kwa namna moja au namna nyingine katika kulitekeleza hili la kuja kwetu kutufariji, akiwa kiongozi wao mkuu ndugu yetu Said Bopa. Kwa hivyo tunasema kwamba kwa niaba yangu na kwa niaba ya hawa watoto na wenye watoto, basi tunatoa shukrani zetu za dhati kwa hawa ambao kwamba wamekuja kutufariji. Maana kusema ni mtu mmoja haiwezekani, kwa sababu kafuatana na wengine wote wana shughuli zao, wamekuja kwa ajili yetu. Tunawashukuru sana sana, hatuna cha kuwapa zaidi ya asante sana, na tunawaombea dua kwamba Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishie uwezo wa kuchangia vitu kama hivi, lakini pia awazidishie na imani ili waweze kutuona sisi, lakini pia na kuwaona wengine ambao wana changamoto kama hizi. Basi niseme kwamba asante sana na Mwenyezi Mungu atawabariki.